Kampuni bora kabisa ni Krish 2024 Entertainment. Imefanya kazi nzuri kabisa wakati huu. Director sinema yetu anaitwa Nacho, moja kati ya director bora kabisa. Pasina kumsahau kameramani ambaye amefanya sinema hii anaitwa Senti, aliyechukua kwa wangavu mzuri kabisa. Stori yetu imeandikwa na kuongozwa na Nacho kama kawaida, director, lakini pia mwenye ndo mwongozaji. Episodi ya kwanza hii hapa, Krish wa Mbagala. Leo bara, unaposikia sound hii hapa unajua miamba kweli kweli. Sinema inaanza wakati ambako pana mapigano. Nyuma ya mic kumbukeni DJ ni Akan. Watu hao wako hapa wakati wanamshabikia Krishna, lakini kundi la pili liko hapa likimshabikia mtu anaitwa Kar. Kila mmoja anaamini kama mwenzake lazima atapata ushindi. Kama unavyojua mambo ya Simba na Yanga, japokuwa Yanga sasa anafungwa mpaka akafungwa tena. Hatari. Bara kali mwamba huyu hapa pia. Lakini Krishna zake anamwambia hata usijali, unapiga pale za chembe za koromeo umemaliza kazi. Pambano kati ya Kar na Krishna. Mchezo huu wa kuruka kamba unahitaji nguvu, hauna tofauti na mchezo uko India unaitwa kabadi. Kila mmoja pale anachukua sifa kwenye upande wake kwa mashabiki. Kali mtu kazi kweli. Mwambia mimi nachinja mtoto mdogo huyo, anichanganyi. Chinja baba chinja. Huyo nachinja huyo. Sikuponze kama Yanga. Maana walimbo kwamba utafungwa utafungwa tena, lakini unapigwa sasa baraa kama mdundiko. Krish wa Mbagala bila kumsahau Kar ndio pambano ambalo tuko nalo la kuruka kamba. Mashindano yanaanza. Anaanza wa kwanza Kari. Mwamba huyu hapa. Mama we mtume. Hatari. Wakati Krishna anakuja, mama yangu wepwesi kapita nayo chini mazima. Alitete. Yuko binti moja pale alisikitika, lakini mwisho wa siku anapiga makofi. Krish baada ya kumwona binti huyu, hey, binti mrembo kweli, amebarikiwa kila idara. Kimwona tu pempere, mpwimbwi. Mawazo nampeleka mbali sasa Krishna. Kama tayari yule binti ameshazungumza naye, ameongea naye moyoni mwake tayari, na sasa wako wanafurahi katika wakati mzuri namna hii. Yote kote ni mawazo amempeleka mbali sana Krishna. Binti hatujajua bado jina lake ni nani. Tutakapokwenda sambamba tutamjua. Mwambie akaa hapa mgongoni. Mgongoni akakimbia. Mtume wewe. Natali. Mwamba ameshadata. Hawezi fanya chochote kile bila ubinti. Kumuona tu mara ya kwanza. Anahisi uko anacheza disco dancer huko. Hatari. Yote kote alikuwa yuko hapa chini muda wote. Na anamtizama ubinti wakati bibi anapiga makofi. Krish kilichomtokea ndo hiki, alitete upwembwe. Inabidi rafiki zake wa karibu washiriki katika hali ya kumbeba, kumweka sehemu salama. Yuko Taban hoi haye. Siku ya pili baada ya siku ile,
Ndugu Mbona una mawazo sana? Usijipe mawazo kabisa. Jana kushinda pambano lako ni Mungu kapanga, ila mimi naamini uwezo wako unaweza kushinda pambano kubwa zaidi ya ile iliyopita jana. Una uwezo ndugu yangu, mimi naamini. Kwa hiyo usijipe mawazo sana, kukaa mwenyewe, kujipa stress. Jana kwa tu uzinduzi tu hapa mapambano tu.
Kwa hiyo nataka uniambie bro, ipo siku nitashinda na nitakuwa mshindi kwenye mapambano ya kuruka kamba.
Ya, mimi naamini uwezo wako mimi naujua vizuri.
Hapo ndo maana nakubali rafiki yangu.
Ya, utashinda ndugu yangu.
Ni hapo hapo tu ndo nakubali ndugu yangu.
Ndio bwana.
Yaani bro, kama unavyojua siku zote mimi natamanigi kuja kuwa bingwa wa kuruka kamba hapa duniani. Na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hiyo siku itatokea, ndugu yangu, nitakuja kuwa mkubwa sana hapa duniani.
Ya, mimi ndio mimi nakukubali. Na mimi uwezo wako naujua vizuri.
Yeah.
Uwezo wako naujua vizuri. Kwa hiyo utashinda mapambano makubwa zaidi ya haya hapa.
Kwa uwezo plus ndoto tunapata mafanikio.
Ya. Mafanikio na ubingwa utauleta nyumbani.
That's true. Hiyo ni kweli bro.
Ya.
Brother, ndio maana mimi nakubaliki sana. Huu ndo urafiki. Ukisikia urafiki ndo huu, sio urafiki mwenzako anafanya kitu alafu haumsupport. Unakuwa urafiki wa kinafiki.
Ya.
Au unasemaje ndugu yangu?
Kabisa kaka. Kwa mimi niko bega bega na wewe mpaka tupate ushindi. Pole bwana ndugu yangu bwana.
Ah, kawaida, si unajua ndo vitu vyenyewe tunavyovipenda.
Ya, sema sasa ndugu yangu hapa.
Yeah.
Utanisamee bure, mimi kuna issue na wahi mtaa pili pale. Ehe, kuna issue na kufuatilia tena.
Ah.
Vijana mtaani tena ajira
Ah, wangu kwa maokoto.
Tunajua kwa tukapesa kuna kaka.
Yeah. Wewe muda wa maokoto.
Ila nitarudi baadaye kuja kuchemsha kukanda kanda familia yangu.
Yeah. Ah.
Ila bwana hapa
Usichelewe sana ndugu yangu, unajua mwenyewe nipo mwenyewe pale.
ya, familia hadi kongoja nakafika nyumbani.
Ah, hapa juu chapu tu, mbona karibu tu.
Ya, naelewa familia yangu. Basi baadaye familia yangu.
Hizo hapo hizo, oya hizo hizo.
Nasemaana. Krishna bwana.
Ana ndoto kubwa sana Krishna, anahitaji kufika mbali sana. Wakati ule mwenzake anaondoka, yeye anamuaga namna hii, na anaamini kwamba lazima atafika mbali. Leo alikuja hapa,
Samaki mkubwa huyo.
samaki mkubwa baraa.
Samaki wewe.
Hatari, hatari kubwa. Yuko taban hoi, kavunjika mguu, meteguka, kwa amechoka barabara,
Sasa bibi akijua nimekuja huko bondeni, sio ataona nimekuja kufanya.
na bidii ajilaumu sasa. Mtume, ai wewe.
Ah, wangu unazingua ujue. Sasa ndugu yangu, najua kabisa mimi ndugu yako mgonjwa tena unanitisha ndugu yangu. Ah, laji je, uzinguaji sana.
Hivi ndugu yangu.
Ah, safi.
Kama kawaida. Sasa ndugu yangu, nashangaa mwenyewe unatokea kwa mabondeni mwenyewe peke yako.
Vipi mzima?
Unajikongoelea. Ya, mauli ndugu yangu vipi?
Eh.
Kama nijificha hapo kidogo nimshtue kwanza nimjambishe jambishe bwana.
Hapo utakuja kuniumiza familia ujue.
Ndugu yangu vipi? Na kwa sababu uko sawa kabisa.
Ah, safi kwema. Ah, sasa hivi kidogo Mwenyezi Mungu.
Ya.
Ah, sasa hivi sijajua tena.
Ya. Ya, sio mguu tena na kifikra zako saa hata mawazo huna sasa hivi ndugu yangu. Yaani Mungu anasaidia kweli ndugu yangu.
Ah, tutavyoendelea kuukanda mimi na imani utapoa.
Ya. Sasa tunaelekea wapi ndugu yangu?
Ah, naangalia angalia hapo maji, si unajua tena kuna samaki samaki huko.
Ya. Ya, tena mimi nimekuja nyumbani pale kwa bibi nimekulizia, nimeambia kwa bondeni huko chini sijui naje kuangalia. Kama na nyumbani sawa, mimi nenda huko huko twende ndugu yangu.
Eh. Ah, sema ndugu yangu. Unajua siku ile pale siku ya kuruka kamba siku ya mechi ile.
Eh.
Unajua pale nilivyoanguka ile nilivyoanguka.
Pale pesa ulijikwaa pale yani nilitokea nini kitu gani pale ndugu yangu?
Pale ujue siku ile
Kuna shinda ile pambano lile.
pale baada ya kuruka nilivyoanguka pale chini pale.
Ya.
Oya, kuna mtoto mkali sana nimemuona pale.
Masharikani kwenye picha lake hivi.
Oya mwanangu, unajua mtoto mzuri. Yaani huwezi amini ndugu yangu, mtoto kama katoka India.
Wewe kila siku nielewe, kila siku nielewe mwanangu, kila siku nielewe familia yangu.
Mtoto mkali.
Usi mademu ya nini ndugu yangu? Cheki hali hiyo na atakupenda nani msichana? Yeye atakupenda eh. Haya angalia sasa wewe. Haya, wewe unaona kule, kule unaona.
Oya mwanangu, oya mwanangu, oya mwanangu, naomba.
Wewe unaona familia yangu? Sio ya kunyanyasa ila kule unaona.
Oya naomba mawani basi.
Mimi nakwambia shika mani yako hapa. Mimi nakwambia nataka nini bege? Sasa mimi nimependa ndugu yangu. Tuna nyumbani tena kuongea nyumbani.
Mambo gani hayo? Basi mambo gani tunafanyana?
Twende kuongea nyumbani. Basi tumeona samahani sana. Twende kuongelea nyumbani ndugu yangu. Ndio ushapenda.
Rafiki kazidisha utani, Krishna kamaindi.
Ni sasa
Pacha yangu hapo sasa.
Ni watu wawili ambao wanapendana kweli kweli.
kuhusu mapenzi kila unacheka na ule kule kakuacha yaani bila kosa lolote.
Nani?
Wewe mwenyewe kakakimbia.
Nani kachika bwege?
Wewe unacheka eh.
Mwamba anamwambia kwamba kuna binti alimwona. Upande wa pili miamba hii hapa, wababe wa mtaa. Kama unavyojua kila mtaa ukosi kwa wababe. Hatari kubwa. Ghafla tu anapulizwa moshi.
Nataka nini ujue?
Naye mnyonge atafanya nini?
Yeye anabaki yule. Anabaki yule, wewe ndio jiwa.
Napeleka salamu sasa. Oh, anashikaji nataka mechi irudiwe. Muda wote sasa kama semaje wazee?
Namjua Krishna. Mapambano atashinda. Krishna namjua mimi. Anaweza akashinda mapambano makubwa zaidi ya ushindi wa jana.
Hapo ndio mwenyewe kashangonda, si unajua muda.
Upande wa pili kikundi cha wavuta bangi ambacho kinaongozwa na mwamba Mwitekar.
Oh, hakuna kitu. Nani mtakuja? Oh, anakumeza kwa muda.
Wako hapa mitikasi. Wanakula mjani lakini sio mjani wa Arusha.
Wewe, wewe shikaji.
Oya baba.
Ndio pale mchumba.
Angalia pisi ile wewe. Mtoto ukimwona upande wa pili nyumbani kwa kina Krishna. Rafiki kama kawaida popote anapokuwa kwa Krishna pia swaiba yake akaimbali. Yaani urafiki wa kufa na kuzikana.
Toa nini? Hivi naenda kudekeza eh.
Ndugu yangu, au maji umeyapoza au ndo watakaoniunguze?
Hivi naenda kudekeza sana. Maji ya vuguvugu kabisa hata moto hana.
Ngoja basi, ngoja basi, taratibu. Sawa, unataka unikande, lakini taratibu ngozi.
Ah, ngoja ile ilivyoshika.
Nani?
Ngoja
Wewe, najua bibi akija hapa ataongea,
unajua mimi
sababu na ndoto kubwa sana. Naamini siku moja ndugu yangu utakuja kuheshimika kutokana na kipaji changu. Mimi naumia bwana mwenzio. Oya, Raji. Oya wewe, Raji.
Raji sijui kaona nini.
amna ile.
Sasa kajikuta ghafla akawa busy anahitaji kuondoka.
Kunikanda.
Raji bamba, hujamaliza wewe.
Malizia Krishna.
Bibi atakuja. Bibi, njoo malize Krishna.
Anakuja.
Bibi anakuja wewe usijali bana.
Malizia Krishna.
Ah, so bibi akija kunika. Bibi usije. Kasha.
Bibi tayari bana ashamaliza kazi. Najua kazi ya bibi hapa, bibi hana huruma kwenye kukanda. Upande wa pili Kari na kundi lake wamefika mpaka hapa. Wakati huo madam ametoka shule Priyanka Chopra.
Wewe, yaani kwa mara ngapi nakupenda wewe?
Mwamba anauliza mara ngapi nikwambie kwamba nakupenda? Haiwezekani mara zote mimi nakupenda afu wewe muda wote tu unanizungusha. Wewe nani? Binti Aritete.
Elewa, mimi nakupenda ya mbona unazingua wewe?
Mwamba tayari ashapenda medata.
Kwani mimi mbona siwaelewi?
Anahisi kama anachanganywa tu.
Shemeji yako. Unajua wewe shemeji yako. Hapo usizingue. Sasa chini kwanza.
Binti alitete taban maskini.
Unajua nasikia wewe. Mimi nakupenda wewe.
Hatari. Wamemfedhesha, ametupwa, afu wataramu wanaondoka. Kari na kundi lake. Kwambia ni anampenda binti lakini anavyompenda ni kibabe baraa. Yaani hana muda kusema sijui nakuona kwenye kombe glasi, muda wote tu anakupenda na anakutaka. Hivyo ndivyo jinsi alivyokuwa. Angalifanya nini binti? Maana halitete nzito baraa. Mbele ya Kali hakuna haki inayotembea. Kari ni mtu ambaye ni hatari sana, kazi yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba machafuko yanatendeka wakati wote, na wala huruma Kari hajapewa. Hatari. Yaani kama jina lake lilivyokuwa Kari, yani wa kutisha, ndivyo tabia zake pia zilivyokuwa mle mle. Ndio maana wakati mwingine unapowapatia watoto majina lazima uangalie majina unaotoa ni yapi. Tunatoka kwa mheshimiwa mwite Bwana Kal, tunakuja upande wa pili wa sarafu yetu.
Ah, mwanangu.
Ah, salama bwana.
Nakwaje? Vipi bwana?
Fresh bwana, vipi ndugu?
Sasa katika kama haya kuna bia au chizi kwa jipya ndugu yangu, matatizo haya yamejaa kwenye maisha yangu.
Ndio bwana. Tatizo gani tena ndugu yangu?
Bwana ndugu yangu kichwa sinamjua vizuri yule.
Nampata vizuri.
Unamjua?
Eh.
Sasa bwana mimi ndugu yangu nimekupata wewe hapa. Kuna shida moja bwana, ndugu yangu kaumia. Na kama unajua na kama unajua kesho kuna mashindano ya kuruka kamba.
Kavunjika mguu. Ndio.
Na ndio mbishi ataka aende akashiriki.
Eh.
Unaona? Kuna
Ndoto moja tu aliyokuwa nayo ndio ile, nitaji kuwa moja kati ya mtu ambaye angali atasimama na ushindi mara zote utakuwa kwake tu. Binti Priyanka Chopra hapa ni mwalimu kwenye shule hii. Nahitaji kwenda kwenye vipindi vya darasani vya kila siku. Pale pale Kari kaja na mwita. Mwamba elewi. Binti anapanda kuelekea darasani hapo. Lakini Kari anapenda. Wewe binti. Oye we, njoo hapa. Mimi au nani? Wewe ndio njoo. Mpua kama maji ya moto. Lo. Njoo hapa, tembea. Natembeaje hivyo? Binti anawahi. Kaitwa na muuni. Yeye mwenyewe pia anamtambua muuni huyu. Angari ni muuni ambaye kiukweli haeleweki hata mara moja. Hey. Hapa anavutwa. Twende huku. Hatuna muda wa kupoteza. Tunataka huko nyumbani. Krishna alikuweko ndani muda wote. Bibi yuko busy hapa.
Anafanya kazi za kila siku za nyumbani. Bibi Krishna ama bibi yake na Krishna.
Pole pole baba.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Pole.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ah! Taratibu taratibu.
Taratibu kijana wangu. Anamwonea huruma sana.
Asante bibi.
Asante bibi.
Haya, vipi?
Za safi za asubuhi.
Salama. Ah, na umemkaje?
Mmeamkaje?
Kidogo afadhali.
Kidogo jambo. Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru kwa Mungu jamani.
Maana jana uliniuma sana, leo kidogo nilivyolala naona kama kwa usingizi nimepata.
Asante. Ya.
Mtaacha, si unajua tena ujana lazima mazoezi mazoezi nini kidogo iwe.
Ah. Haya. Ndio mida yenu hii ya mazoezi.
Mjukuu wako kila muda mjukuu wako ni nimekaa kaa hapo nikasema hili nalo kama hili nalo kama yai.
Basi nashukuru Mungu ni mwema.
Umeshapika chai?
Ah, bado kidogo naenda kuosha vyombo kwanza. Ngoja nimalizie nikubandikie kwa haraka haraka unakunywa mjukuu wangu.
Maana leo nimeamka na ubao bibi, sio poa, na ubao balaa.
Usijali mjukuu wangu, sasa hivi hapa. Ah, sasa hivi. Ngoja nimalizie tu.
Bibi yake Krishna.
Ndio mimi.
Bibi kama bibi warere.
Ah, ndio mimi hapa.
Nakupenda sana bibi yangu.
Eti Sawa sawa, na mimi nashukuru kwanza kwa kupendana mimi na wewe.
Nakupenda sana bibi yangu. Baadaye bibi, baadaye nilikuwa natamani nile na nili.
Ufanyaje? Ule nini?
Baadaye nilikuwa natamani baadaye tupike kachori.
Unapenda sana eh?
Au kachori tena bibi mimi mjukuu wako kachori unanijua?
Krishna anachekesha jamani, mjukuu wangu huyu ana visa. Ila kukimbia na kuumia huko.
Yeah. Sasa si nina ndoto. Yaani bibi nikwambie kitu. Natamani siku moja nije kuwa mtu mkubwa sana hapa duniani kupitia hiki kipaji changu cha koleo.
Mashallah mjukuu wangu, mashallah, Mungu atakuwezesha.
Wewe vipi? Mbona mimi nimekaa hapa muda wote?
Upande wa pili binti bado huko aritete.
Sasa sikiliza nikwambie, Jumapili mimi napambana. Si unanielewa? Kwa Jumapili hiyo inahitajika wewe ufike. Umenisikia?
Siji mimi.
Kwa nini uje? Afu usinichukulie mimi poa nitatia shule hii moto na wanafunzi wote muda sana wewe. Umenielewa? Mimi Jumapili napambana, utakuja uje?
Siji mimi.
Unasemaje? Kwa nini uje? Unasemaje? Sasa nisikilize, naona naleta masiara. Utatia shule moto wewe pamoja na wanafunzi wewe. Unasemaje? Unakuja uje Jumapili?
Sawa, nitakuja.
Sasa Jumapili mimi napambana, nahitaji pesa sana uweze kufika. Usipofika nakuja kukutia moto wewe pamoja na wanafunzi wako mwandani. Bwege wewe.
Binti kashatishiwa, Jumapili atakuwa kufika kwa lazima. Kari akisema mwingine nani wa kupinga? Bado sijaona. Upande wa pili mwamba bwana Raju. Raju yuko hapa anapanga panga mbao. Yuko busy kweli kweli. Hapa kazi tu.
Raj.
Raj.
Vipi ndugu yangu?
Vipi kaka?
Muda wa mashindano. Ah, wewe tena mambo ya maokoto ndugu yangu tena zikakinyonge mtaani bwana dharau tu. Krishna yuko kwenye shindano sasa hivi. Krishna yupo kwenye mashindano na mimi sasa hivi naelekea huko kwa uwanjani. Krishna nimemwacha asubuhi mimi nyumbani, nimemwacha asubuhi ya leo. Sasa kwenye mashindano. Sasa hivi Krishna yupo kwenye shindano. Wakati pambano yake nimemgia mtu mwingine, mbali na Krishna nimemgia mtu mwingine shindano. Mimi sasa hivi naenda uwanjani kumwangalia Krishna. Una hakika anachokisema? Sasa mimi nashangaa wewe unafanya kazi na wakati ndugu yako kwenye shindano. Una hakika anachokisema? Nina uhakika. Tusubiri hapa hapa. Wewe subiri dakika moja nakuja. Nikusubiri vipi tuende pamoja? Hapa.
Baada ya kupewa taarifa Raja anakimbia, kuna sehemu anawahi. Inawezekana vipi Krishna ameenda kwenye mashindano wakati ni mgonjwa? Anakimbia haraka haraka kwenda kuhakikisha. Mwamba na mashaka kama Tomaso. Nafika hapa.
Vipi? Krishna.
Vipi tena?
Krishna nimemkuta.
Ah, katoka sasa hivi kasema anakuja kwako. Sasa
Kwa mimi Krishna hayupo. Nimepata taarifa kwamba Krishna yeye mashindano kuruka kamba. Sasa mimi nimekataza kabisa sishiriki kabisa mashindano leo.
Mama yangu anaumwa yule.
Wote mbovu Krishna. Krishna.
Jamani, kimbilia kamchukue kwanza, kamwangalie. Kamwangalie jamani, kila nikimwambia nielewi.
Bibi amechanganyikiwa sana. Krishna ameamua kwenda kwenye mashindano. Licha ya kwamba anaumwa, ameamini tu Kile anachokifanya kwake ni sawa na siku moja kitampatia nafasi fulani. Hivyo amekwenda kwenye mashindano. Hapa pambano tena kwa mara ya pili kati ya Krishna na Kar. Kar anakuambia anajizoea mashabiki wote upande wake. Binti pia Priyanka Chopra pale pembeni ashafika muda mrefu. Hapa anatambishana sasa. Lazima mwamba apatikane. Krish pia na machungwa na mimi ataweza akatoa Raji anakuja. Bibi anasema mrudishe haraka sana iwezekanavyo Krishna. Wakati kule ndo anajipanga sasa ili mashindano yale yaanze. Hatari sana. Krishna tupatwe mtume. Hiyo ni episode ya kwanza, episode ya pili usahau kuitizama. Lakini picha pia inahitaji masponsa, yani wawekezaji. Tunaamini tutaweka mambo makubwa endapo utapata wawekezaji. Nacho kama Krishna, bila kusahau H Flavour kama Kar, Trevor D kama Raj na wengine kibao kama Mona ambaye amecheza kama Priyanka Chopra na wengine kibao ambao tutawatambulisha katika episode zinazofuata. Hii ni episode ya kwanza, Krish wa Mbagala, episode ya pili.